Nimebuni helikopta, nashukuru nilipata kufahamika sana. Kuna baadhi ya taasisi za serikali ikiwemo COSTECH waliweza kunitambua na kunitembelea pia, na waliponitembelea waliona shughuli zangu ambazo nazifanya pale, ikiwemo mashine mbalimbali, ikiwemo na vitu kama hiyo helikopta ambayo nilikuwa nimebuni kwa wakati huo. Baadaye wataalamu wa kutoka COSTECH walinishauri kwamba kwa sababu na uwezo wa kufanya vitu vingi, basi niweze kufanya vitu ambavyo vinaweza vikasaidia jamii yangu. Changamoto ilikuja kwamba natamani kufanya vitu vizuri au vitu vya kusaidia jamii, lakini changamoto ilikuwa kwenye vitendea kazi nilikuwa sina. Lakini COSTECH waliponitembelea na nilipoelezea, wao waliweza kuniwezesha zaidi. Kwanza walinipa pesa kutengeneza mashine ambayo inaweza ika compete kwenye soko la kwenye biashara kwanza. Kwa hiyo COSTECH walinisaidia, nilipata fedha kwa ajili ya kutengeneza mashine, nikapata fedha ambazo walinisaidia mashine mbalimbali. Sasa hivi nina mashine nyingi kama zinavyoonekana hapa, mashine kubwa ambazo sasa kupitia mashine hizi nimeweza kusaidia jamii kwa nafasi kubwa zaidi. Nimeweza kutengeneza mashine nyingi aina mbalimbali. Nimetengeneza mashine hizi za kilimo, nimetengeneza vitu kama hivyo vinaonekana, matela kwa ajili ya magari, matela kwa ajili ya mifugo. Nimefanya vitu vingi sana kupitia baada ya kupata vitendea kazi kutoka COSTECH. Kwa mfano hii ni baadhi tu ya mashine moja ambazo nimepewa na COSTECH. Nimezungumzia mwanzo kwamba nilikuwa na mashine za welding za kienyeji. COSTECH walinipa mashine za kisasa. Kwa hiyo sasa hivi naweza nikatengeneza mashine aidha ya kilimo, lakini nitakavyoifanyia welding ile mashine hutagundua kama imetengenezwa Songwe. Utajua labda imetoka China kwa sababu nimepata mashine za kisasa kwa ajili ya kufanya welding, kwa ajili ya kukata, kwa ajili ya kuspray rangi. Unaona? Kwa hata finishing yangu sasa itakuwa ni nzuri, haitakuwa kama vile ambavyo nilikuwa nafanya awali. Lakini pia kupitia mashine hii nimeweza kulipea mashine za kutoka China. Kuna hizi wanaita guta ambazo zinalima huko mashambani. Zile mashine zinaharibika sana, zikiwa bado mpya kabisa, zinakata majembe kule nyuma. Kwa kupitia mashine hizi nimeweza kulipia zile mashine za kutoka China, kulipia vile vipuli na vikarudi kwenye mashine zile na zikawa ziko safi. Nimekwisha kuingia sokoni. Nashukuru kwa sababu COSTECH walinikutanisha na DIT. Kwa hiyo hata mashine hii ambayo sasa nimetengeneza imetengenezwa kwa viwango ambavyo vinakidhi kwenda sokoni, na wao ndio waliweza kusimamia swala la TBS kuja kukagua hiyo mashine kwamba sasa inaweza kuingia sokoni. Kwa sababu mwanzo tulipokea oda nyingi sana za watu za hiyo mashine. Tulishindwa kuiuza kwa sababu hiyo ni chombo cha moto ambacho kinatembea barabarani. Kwa hiyo ikaonekana kuna process za kufuata ili kuweza kupata usajili. Kwa hiyo kilichofanyika, DIT wao walishughulikia watu wa TBS. Watu wa TBS walitoka Dar es Salaam walikuja mpaka hapa wakakagua. Mwanzo walipelekewa michoro TBS. Walipopelekewa michoro na ile mashine, hawakuamini kwamba mashine ile inaweza kutengenezwa hapa Tanzania. Walisema kwamba walikuwa wanaona kwamba mashine zote zinatoka nje ya nchi. Kwa hiyo baadaye walikuja kutoka Dar es Salaam kuja kuhakikisha, je, ni kweli mashine imetengenezwa Tanzania? Kwa hiyo walikuja wakakagua mashine wakakuta ni kweli imetengenezwa hapa Tanzania na wakaipitisha na wametupa certificate kwamba sasa hivi tunaweza kutengeneza na kuziuza. Mchango mzima kwa COSTECH kwenye masuala mazima ya sisi wabunifu kwa kweli uko vizuri sana. Yaani upo vizuri sana. Kwa nini nasema hivi? Kwa sababu mimi ni mshindi wa kwanza nchi nzima mashindano ya sayansi, teknolojia na ubunifu, sekta isiyokuwa rasmi. Mimi nilikuwa mshindi wa kwanza mwaka 2019. Na kwa nilikuwa mimi mshindi wa pili na watatu. Lakini pia hata wale wengine wote ambao tulikuwa nao pale hawakuachwa pia. COSTECH pia iliwafanya nini? Iliwaendeleza. Kwa hiyo nimeshuhudia kwa macho yangu toka 2019, 2020, 2021 na juzi 2022 pia nilikuwa Dodoma. Nimeshuhudia COSTECH wakiwa wako karibu na wabunifu wote. Kwa hiyo mchango wa COSTECH kwa sisi wabunifu ni mkubwa sana na tunaomba waendelee namna hiyo.
Tangaza jamani, napita kusaga mahindi, kusaga mahindi jamani. Kusaga na kusaga na kukoboa.
Kukoboa. Saga na kukoboa.
Kukoboa na pampu mwenye bustani kumwagilia kuvuta maji.
Watu wanajikusanya, unasaga mahindi, unaambia nani anahitaji
Ah, sana.